Na mpenzi msikilizaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Dunda Dunda Viwanjani, ambapo tunakufahamisha ni yapi ambayo yanaendelea katika ulingo wa spoti, hasa kabumbu na michezo mingine. Na kwa sasa ni kwamba timu ya Mofa huenda ikakosa huduma za mkufunzi wao ambaye ni Alfred Chole. Kumbuka kwamba Alfred Chole amejiuzulu siku ya jana kutokana na nafasi yake, akitaja kuwa kuingiliwa na mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Alvin Alola. Kumbuka kwamba Alfred Achola katika taarifa ambayo ameipa vyombo vya habari ameweza kudokeza kuwa klabu hii ina saratani na saratani hiyo imetatiza au imekita mizizi katika klabu hicho. Makocha wengi ambao wanakuja katika klabu ya Mofa wanahangaika kufanikiwa kwa klabu ya mkurugenzi au chini ya mkurugenzi wa ufundi Aola ambaye haelewi majukumu yake na ameifanya kazi kuwa ngumu kwa kila kocha aliyewahi kufanya kazi hapa. Wengi watakuwa kama mashahidi. Amelalamika kocha huyu Alfred Chole. Kama kuwa kocha kwenye kuna malengo makubwa, lakini siwezi kukaa na kumruhusu mtu kuniambia ni wachezaji gani ni wachezeshe na wapi ni waeke katika safu au benchi. Hata ikawa kuwa mechi ambayo nimeweza kucheza hivi mwisho pia imenilazimu kutumia mifumo fulani ya uchezaji ambayo haiendani na malengo yangu au mbinu zangu za uchezaji au hailingani na mazoezi yetu. Haya tu ni baadhi tu ya madai ya Alfred Achola. Kwanza nikikumbuka dhidi ya Mombasa United kwa mfano, mkurugenzi wa ufundi alisisitiza kuwa nichezeshe wachezaji wapya wote tuliwasajili, ingawa baadhi yao hawakuwa tayari kucheza na wengi wao walisajiliwa bila maoni yangu. Na kabla mechi nilishinikizwa kutumia kikosi na mifumo ya uchezaji ambayo sifahamu wala timu yangu haijawahi kucheza. Kiwango hichi cha kuingiliwa au kufanyiwa kazi namna ambavyo sipendi. Ndio tu madai ya Alfred Chole. Kumbuka kwamba Alfred Chole alikuwa vile vile mkufunzi wa APS Bomet ambapo aliweza kuondoka akielekea timu ya Mofa. Kwa hivyo kufikia sasa Alfred Chole sio mkufunzi wa timu yote, lakini tumtakia kila laheri kila ambapo anaenda. Lakini kumbuka kwamba hapa ndani ya Dunda Dunda Viwanjani tutakuwa na kufahamisha ni yapi yale ambayo yanafanyika katika safu ya michezo au ulingo huu wa michezo. Sina la ziada ila kukomea hapo, lakini kubwa zaidi ni kufollow, kulike na kushare habari hizi.